Ni pesa bana. Sugar mami bana pesa. Unaweza kwa house ya kama 50,000. Hapo ndani kuna kila kitu. You have kuna gari kwa hapo. Unawekewa mafuta yenye unataka. You see? But at the end of the day, hiyo pesa haiwezi kuwa happy. Because hata kupatia sugar mami before ulikuwa kuna your girlfriend that umemblock because of this sugar mami. So katika ile experience una feel guilty, umeblock girlfriend yako hata haja kukosea. Sababu sugar mami ukikaa pale kila siku unahukumika tu kwa roho. Pesa nayo uko nayo. Na one thing, nilikuja kulearn katika ile demu wa kwanza. Tulivyoachana naye, yani I was like nilikuwa nimeuza my soul. Yani nilikuwa nasikia roho inatoka. I was like I cannot do without her.
Tulipatana tu nikiwa tu huku huku beach, nikiwa niko kazi. Ilikuwa ni asubuhi, akaja na gari yake. Sasa alikuwa ni mgeni huku beach, hajai kufika huku. Sasa nikamwonyesha parking ya kupaki gari, nikapanga viti. Sasa tukaanza story tu hapo hapo, tukapiga story, tukapiga story na tukaanza kubadilishana mawazo hapo, yani na kitu yani tu ikaingia yani tu yenyewe ni automatic, niliona tayari.
Hali ikakuwa vipi baada ya hapo?
Ilikuwa yani ni nzuri kiza kwanza, manake nilikaa yani tu naye kama tu mwezi tu hivi tuseme. Kwa ni raha sana kwa mwanzo, lakini yani tu ni hivyo hivyo tu kama nilivyosema mwanzo, kwa mara ya kwanza huwa ni raha, lakini kadri mkiwa pamoja mnaanza pia ile kusinyana, manake kila wakati najikuta mko pamoja, mko pamoja.
Ya tofauti ya sugar mami, sugar mami wajua yeye ni mzoefu wa hayo mambo, ushaona. Sasa atataka akuridhishe wewe ili usiende kwa mwingine, unaona. Atakufanyia juu chini, hata kama ni zaidi ya zaidi, ili akuridhishe wewe ukose kwenda kwa mwingine, ubaki na yeye. So tuseme hapo kuna changamoto ambayo yeye yani yuko juu kuliko hata girlfriend. Yeah.
Ni kipi haswa kilichangia kwa kukatizwa kwa uhusiano wenu? Ni kipi haswa kilichangia?
Kitu ambacho kinachangia sana sana, unajua mwanamke hata kama yuko na pesa vipi, lakini pia sisi wavulana ndio tunafaa pia tuwe tunawasaidia hata kama hatuna ile kidogo. Sasa kitu ambacho kinachangia sana kwa vijana kuachwa na sugar mami ni kuwa tunalala sana, tunataka tu tulishwe tulishwe. Sisi tunafaa pia ni kuwadanganya kidogo, hata kama ni kumnunulia hata kama kandizi nini.
Sana sana kama inategemea na mtu kama mimi, hiyo mara ya kwanza nitumia kinga, mara pili kinga, lakini nikamwambia sasa tutaenda hivi mpaka lini? Sio tuajingle status yetu. Na kama angekataa kusema ati hataki kwenda kukutest, hiyo hatungeenda mahali na yeye. Si unajua? Because I'm not worth that money yenye ananipatia. So tukaenda kupimwa.
So mkaenda kupima.
Tukapimwa, but kuna story ambayo ukipimwa tena bado next 3 months sijui nini na nini, but at least kuna ka hope pale.
Yule wa mwisho kuwa naye tuliachana kwa kutokana alisafiri, yeah. Na kusafiri kwake si eti ndio mwisho wa kuwa na yeye, lakini sasa venye alisafiri yeye alienda kwa sababu hana tena mawazo ama mawaidha kuwa pengine atarudi hapa karibuni. So mimi sikutaka tena ile mambo ya mara simu nini nini, yaani mtu ana mambo mengi, nikaona pia ni bora ni surrender tu nijitafutie mwenyewe, chenye nitapata nishukuru tu na hicho, yeah.
Mimi naambia hao maboys ambao wanapenda mama bana, wa focus bana na hii life bana, manake if you live on depend on somebody, itafikia mwisho sasa atakufail, unaona? You are waiting for somebody to give you that money, maybe start your project, but you are waiting, you see, at the end, because hata you're not even thinking outside the box, maybe wapi utapatia odo. Unasema, ah, my girl atanipatia hiyo 3 so 300K, atanisort. Ikifikia hiyo date anataka kupatia odo, ina mnakosana.
Nilikuwa niko sitting room na watch movie usiku by saa 8. But sasa kwa nimesema sita check phone yake. Unaona? Sita check phone ya. Yeye aliniambia ndio ako nayo chana kwa anataka boy. But before pata na mimi kuna like Uganda ako na boyfriend, TZ ako na boyfriend, Rwanda ako na boyfriend. Unaona? So mimi nikasema nini? Because I don't want to hurt myself. Sitawahi kushika phone yake. But siku hiyo sio usiku ilikuwa inani irritate. Ina vibrate hapo. Na mimi naangalia movie usiku, Netflix. Ina vibrate hapo. Ah, nikasema let me check. My friend, I almost had a heart attack. You see?
Walipata nini pale?
Huh? Manze nilipata kuna mababes na wanatumia paka pin location wana meet and I'm there and I don't know. You see? So I was like, why are you doing this to me? So unajua akaanza kuwa mkali. Why did you take my phone? Akajifungia kwa bedroom. Unaona? Akaniacha sitting room. Anadai na unaongea nani kwa simu? Anambia tunaongea na ma ex. Kwani utafanya nini? Nikaona sasa huyu inakaa amepata mwingine amenichoka na alikuwa amefall kabisa, ni sugar mama alikuwa amefall sana. Nikaona sasa vile tunapelekana bana. Kwanza yeye alikuwa yuko married lakini hawaja divorce. Husband yake sijui country nyingine. So wame break up because of that distance. So unaona? So nikamwambia if you broke up with him because of distance, I stay in Mombasa, you stay in Nairobi. Isn't that a distance? So ikakuwa problem pia, ni lazima nikae Nairobi. Na mimi I have my things here to do. You see?
Kwangu mimi nitasema ni wazuri, lakini kwangu yani siwezi fuata sugar mummy, sababu mimi ni kijana mtafutaji, jisimamia, huenda zangu baharini nikavua. Kama jana nilikuwa huku usiku, nimerudi leo asubuhi.
I was pissed off. Kwa sababu hata sikumwambia. Nilimwacha tu amelala hapo juu alikunywa pombe hapo ndo kwa nyumba akablack, nikapack to my things. Hata sikumwambia naenda wapi. Alinicall nilikuwa nimefika tao huko. Uko wapi? Naambia nimefika hapa Kileleshwa na kama. Na ndio hivyo nikachukua basi nikakuja Mombasa. That was not the end. Akaanza kuniconvince sasa. Oh, I'm sorry, this and this and this. Ananitumia do 20K, 10K. Come, come, come. And before niondoka Nairobi, nilipata my business ilikuwa imeenda chini kabisa, hakuna stock, hakuna kitu. So I was losing. Niko hapo juu, but hapa nikianguka narudi hapa chini kwangu. Sasa heri nijijange kwanza nikuwe juu. But sisi nikipata mtu hapo juu, nikianguka nabaki niko pale pale juu. Sio napata point yangu. So that was my worst experience kabisa.
Kipendacho moyo dawa. Lakini kuna baadhi ya vijana eneo hili kwao penzi limekuwa ni haramu, wasijue ni nani atawanusuru, wasijue ni nani atawapatia penzi la dhati. Hii ni Mboni ya TV 47.
Kitu muhimu sana ni vijana tujibidishe, tuache kuzembea zembea na kudanganywa na wanawake wenye pesa, maanake hao washaishi maisha yao tayari, sasa wanataka tu watuharibie sisi. Kwa hivyo ningeomba vijana wenzangu tuamke, tuwe na bidii, tusizoee vya kupewa tayari.
Huku wengine wakieleza raha na mali kutokana na uhusiano huo, wengine kwao yamekuwa ni majonzi, majuto, wakisema laiti wangelijua. Kwenye mitandao vioja vimesheheni. Huku vijana wakieleza sababu zao za kuwasaka wanawake ambao wana umri mkubwa kuwazidi, lilikuwa ni jambo la muhimu kusema na sugar mamas wenyewe. Je, wana yepi ya kuambia Mboni ya TV 47?
Mbona akina mama hawa huwapenda sana vijana wenye umri mdogo?
Wanajua kweli, na wao wenyewe pia hawapendi kuwafuata hao wasichana wadogo, watawasumbua. Sisi pia twawapenda, si kama wazee. Mzee atasoma katiba kurasa 1, kijana atasoma kurasa 4, si kama mzee. Sasa hapo siwezi mlinganisha na mzee. Wao ndo watafute kazi, ama serikali iamue kutengea vijana kazi. Kuna kazi za vijana, vijana hawazioni. Vijana ni wengi barabarani, wengine wanavaa vizuri, anategea wewe mama upite tu, anaanza kuanza kusalimia wewe nini, kuongea na wewe, kumbe nia yake ni nyingine, anataka muwe na uhusiano wa kimapenzi naye.